Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutoa sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hakika mashekhe wamezungumza mambo mengi, bali baadhi yao wamezungumza yale niliyokuwa nimekusudia. Wangetosheleza tu, kwa sababu sitozungumza jipya tofauti na wale waliotanguliza, lakini kwa sababu wale waliozungumza hayawezi kuandikwa kwenye kitabu changu, wacha niyarudie tu, malaika waandike kwenye kitabu changu, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, asalullahu tawfiqa wassadad. Mimi nitazungumzia, yani nitazungumza bi ikhtisar. Uswi الزوجين المباركين wa uswi kull alazwaj bi thalathati alwasaya. Natoa usia kwa wanandoa ambao ni sababu ya kusanyika kwetu, lakini nausia na wanandoa wote wasia tatu. Usia wa kwanza, alwasiyatu alula, an nabniya buyutana ala ta'ati llah, kujenga nyumba zetu juu ya taa, ala manhaji llahi wa shariatihi, juu ya manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria yake. Na nazungumza haya kwa sababu swala la kuoa ndio msingi, na huwa watu wanasema man akhtaa at-tariqa dhalla sabil, mtu atapopotea njia, atapokosea njia atapotea. Na wengi wamekosea katika msingi huu kwa pande zote au pande mmoja katika pande mbili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, enye mlioamini lindeni nafsi zenu na watu wenu na moto ambao kuni zake au kuni za moto ni mawe na watu. Allah akatuamrisha tulinde nafsi zetu. Kwa hiyo ni dalili ya kuonesha kwamba inabidi tujenge nyumba zetu ala taatillah, juu ya taa. Kinyume na hilo hasara. Ukitaka kujua, uliza wale ambao wameijua manhaji salafi ukubwani. Kabla hapo walikuwa na wake zao, tabu wanayoipata majumbani kwao na thamar inayopatikana katika majumba yao. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kujenga nyumba zetu. Nalo kusudia at-taawun ala ta'ati llah. Huyu mwanamke unayemuoa, kwa sababu miongoni mwetu kuna hadithu ahdi biziwaji, kuna watu ambao wameoa hivi karibuni, lakini kuna wengine wameshaoa siku nyingi. Inabidi tuangalie vipi tunavyojenga nyumba zetu. Kuna watu Allah amewajalia wamejenga nyumba zao, ukifika pale kwenye majumba yao utatamani laiti ikiwa watoto, utatamani kwamba laiti wangekuwa wangu. Ukiangalia mazingira yale unatamani laiti yangekuwa kwangu, kwa sababu wale walijua wakajenga mapema nyumba zao. Mpaka mtoto mdogo anajua kwamba nyimbo ni haramu. Kidogo baba haramu, wanajua.
Lakini swala lingine, swala la kusaidiana, taa, ataawunu baina mwanamke na mwanamume, inabidi liwepo katika nyumba zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira ambayo akhrajahu Abu Daud Sijistani fi sunanihi, na maulama wanasema kwamba isnaduhu sahih. Abi Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahimallahu mra, wa fi riwaya rahimallahu rajulan qama min al-layli fasalla thumma ayqadha mra'atahu fa in abat amrehim. Kuna dua muallaq, dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tundikwa, ukifanya vile basi waipata. Hakuna mtu ambaye apendelei dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuombea rahma, rahimallahu rajulan, amrehemu mtu qama min al-layl, anasimama usiku kuswali, faswalla. Na tunajua afdalu salati baada salati al-maktuba qiyamul layl. Ikiwa nyumba zetu mtu anasimama usiku mwanamme, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fasalla, kisha faaiqadha mraatahu, akamwamsha mke wake. Fa in abat, akikataa huyo mwanamke, nahala fi wajhiha almaa, anamwagia maji kwenye uso wake ili apate nishati afanye ibada. Taawuni ambayo ni kujenga nyumba la taa, ala taati llah. Fa in abat, yule mwanamke akikataa, yaonekana Allahu ala al-arsh, Allah huwa yuko katika arshi yake, ala al-arsh istawa, samiun alim, samiun basir, anaona mja wake anayemwamsha mke wake. Nyumba hiyo haiwezekani kukosekana baraka, haiwezekani, kwa sababu tayari atakuwa ameingizwa katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu mraa, Allah mrehemu mwanamke, qamat min al-layl, anasimama usiku, fasallat, akaswali, thumma ayqadhat zawjaha, kisha akamwamsha mme wake. Fa in aba, yule mwanamke akikataa, nahdat fi wajhihi alma, anamrushia maji kwenye uso wake. Bimaana taawun. Ndio kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiarifisha mwanamke mwema, tuinu zawjaha ala ta'atillah, kumsaidia mume wake katika taa. Basi ukipata mwanamke kama huyo, basi anta ala khair. Lakini ni jambo ambalo ni muktasab, naweza na sisi tukalifanya. Ukaamka usiku ukaanza kuswali lail. Wapo wanawake katika majumba wanasaidiana na waume zao, amka mme wangu, amka mme wangu, anakubeba ili akutoe usingizi, njoo tuswali. Kwa hiyo usia huu na upeni ukae kwenye majumba yetu, kwa sababu utapokaa kwenye majumba yetu baraka za Allah tabaraka wa taala zitapatikana katika nyumba hiyo. Usia wa kwanza. Lakini kabla hapo inabidi tukae kwenye majumba yetu watu wema. Majumba yetu tukae na watu wema, wana msaada mkubwa, kwa sababu ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa na watu wema. Kuna kitabu kimoja Safwatu Safwa cha mwanachuoni Ibn Jauzi Abu Faraji. Kile kitabu amekiandika, mwanzo anaelezea sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ujumla kuna tarajumu tabaqat, kuzungumza maulama kuanzia maswahaba, lakini kuna na mawaidh ya atqiya, ya watu wacha Mungu hukamaa.
Wenye akili werevu. Kwenye kitabu kile anatoa kisa ambacho kina ibar na durus. Anasema kuna mfalme mmoja au mtu mmoja alikuwa na mali, lakini hakuwa na mtoto isipokuwa binti mmoja. Na malezi ya watu ambao katika hali nzuri mnayajua, wao kuonesha mapenzi kwa watoto wao ni kuwadekeza na kuelekeza katika laghwa, katika mambo ya kipuuzi ambayo hamsaidii mtoto. Ndio unaona kwamba watoto wengi wa matajiri wamepata hasara wazazi, kwa sababu malezi yao wanaelekeza katika laghwa. Sasa yule akawa yule mtoto wake binti yake ndio malezi hayo ya kitajiri tajiri, wala hasa wale ambayo hajui dini. Lakini ikawa ndani kwenye nyumba humo kuna mtumwa Muislamu, akawa anasoma Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa alaykum naran waquduha an-nas wal hijara, mpaka aya akawa ni yuraddid, akawa anarudia sana aya hiyo. Sasa yule binti akasikia, kwa sababu bahati nzuri wale Waarabu sio kama sisi, Qur'ani hatuijui kuisoma, na wale wanaojua kuisoma hatujui maana yake, wala unakuta mtu tangu unaweza ukakuta ni hafidh al-Qur'an hajawahi kulia hata siku moja, kwa sababu ile Qur'ani haimzidishi imani wala anabaki vile vile. Ila wale Waarabu walikuwa pamoja na uovu wao walikuwa wakisikiliza Qur'an. Yule binti akasikia yule mtumwa akisoma Qur'an, yuraddid hadhi al-aya, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa alaykum nara, mpaka akawa yuraddi. Yule mtoto anaisikia hiyo binti, na amelelewa vibaya, lakini ile aya ikamwathiri, akaanza kulia. Babaka alipopata habari kwa mtoto wake analia, ikabidi aje, ma yabkiki, unalia nini wewe bihabibati, yani binti yangu kipenzi? Akamwambia, as'aluka ya abati, na kuuliza baba, lillahi azza wa jal dar fiha nar waquduha an-nas wal hijara, Allah na nyumba na ndani yake kuna moto na kuni zake ni mawe na watu. Babaka akamwambia naam. Akamwambia ma yamna ya abati, ma yamna'uk an tukhbirani, jambo gani linalokukataza kuniambia mimi? Akamwambia wallahi la akaltu tayyiban wala nimtu layyin, mimi sitokula vizuri wala sitolala vizuri mpaka nihakikishe manzili, min aina manzili, sehemu yangu iko wapi, katika moto au janna. Hila amelipata kwa sababu ya kukaa na watu wazuri. Nyumbani kwako kaa na watu wa dini, wanawake wawe wa dini, wanaume wawe wa dini. Kuna taathira kubwa katika kujenga nyumba. Lakini usia wa pili, anuhaqiqa akhlaqana fi ahlina, tuhakikishe tabia zetu kwenye nyumba zetu. Nikikusudia nyumba, tabia nzuri, kwa siwezi kuambia tabia mbaya, kwa sababu mshairi mmoja anasema idha kana rabbul baiti bidufi dhariban, itapokuwa mtu mlezi wa nyumba mpiga dufu, mpiga ngoma, basi alama ya watu wake wote kutakuwa ni kucheza tu. Kwa hiyo wewe tabia mbaya mimi sikuzungumzia, nazungumzia tabia mwenye tabia nzuri. Hakikisha kwamba unaingiza tabia nzuri kwenye nyumba yako. Mimi nitamalizia na usia wa tatu, na ndugu yangu aje naye biidhnillah. Usia wa tatu ni mambo ambayo yanataalaka na dunia katika familia zetu. Bi ayyadhura wahidin minhum al-akhar, mtu ampe udhuri mmoja kwa mwingine, peane udhur, kwa sababu dunia tunavyoiona la budda bitaksir, Hamna budi, upungufu upo kwa kila hali. Kuna haja ya kupeana udhur. La, ukiangalia katika sehemu ambazo zimewekewa muwazanati kupima mazuri na mabaya katika muashara baina zawjain, utapokuwa na mke, kwa sababu hakuna mke, huwezi kumkuta mtu duniani ambaye hana kasoro, hana upungufu, na mtu atayemtafuta atabaki bila rafiki, huwezi kumpata. Sasa utapokaa kwenye nyumba yako, hebu angalia yale yanayotaalaka na dunia, sio na dini, basi pia ni udhur, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yafruku mu'minu mu'mina in kariha minha khulqan radiya minha akhar. Usimkasirikie muumini, muumini asimkasirikie muumini wa kiume, asimkasirikie muumini wa kike. Bimaana mwanamume usimkasirikie, baadhi ya maana wanayoileta mashura, mwanamume usimkasirikie mke wako, sianzishe uadui kwa sababu ya mambo ya dunia, kwa sababu in kariha minha khulqan, utapochukia kutoka kwake tabia, basi utaridhia tabia nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nimeona nitumie fursa hii kutoa nasaha hizi za aina tatu, nimwachie na akhi aje atupe mawili matatu. La kwanza, tujenge nyumba zetu ala taatillah, juu ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la pili, tuhakikishe tabia nzuri katika majumba yetu. Lakini la tatu, tupeane udhuru kwa yale ambayo ya kidunia ambayo yanatokea baina yetu, ili tuweze kuendelea na jambo letu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
Allah mlipe kheri kaka yetu mkubwa Sheikh Abu Dhubayya hafidhahu Allah ta'ala wa baraka fihi. Wengi huenda wasimfahamu, lakini ni katika wanafunzi albarizin wa Sheikh Abu al-Fadl Al-Qasim hafidhahu Allah ta'ala, na yeye ana makazi takriban zaidi ya moja. Katika makazi yake anakaa kadhalika Pongwe, na ni imamu mkuu wa Masjid Fathun min Allah iliyopo Temboni, Kimara Temboni, wilaya ya Ubungo. Tuna msikiti mpya Temboni umejengwa na mwalimu wake huo msikiti na imamu mkuu ni Sheikh Abu Dhubayya hafidhahullahu ta'ala.